Mwananchi, mambo vipi?
Poa sana, poa sana.
Kama kawaida, wananchi ndio mashabiki pekee wanaoongoza kwa kunenepa na furaha Tanzania.
Niko vizuri. Ndio.
Inasemwa hivyo lakini.
Sio inasemwa hivyo na dhahiri inaonekana kwa sababu kitu ambacho tunacho tunajivunia, tuna timu nzuri, utashindwaje kunenepa? Naona hela ndio hivi. Kama huyu White Mapesa tu anajiitwa White Mapesa na hela anazo. Sasa huyo JSM si ndo kabisa. Waulize wao wengine wakina Mo Pesa wako wapi sasa hivi? Wanadaiwa madeni mpaka chungu zima, wanaacha timu. Wanababaika tu B20 B nini, lakini kitu ambacho sisi tunataka kuangalia wale wachezaji ambao wanaletwa wa fedha wanao hamna. Sisi kuwahesabia tu haraka haraka wachezaji kama wanne hivi wanaweza tukawa tumeshainunua Simba. Ukimleta Aziz Ki au ndani ukamtia Mayele, pembeni ukamtia na Bangala pamoja hata na Morrison tu, ndo hela ambazo wamesajiliwa wachezaji wote wale. Kwa hiyo tuna uhakika wa kunenepa, ndio maana unaona tuko namna hii kwa sababu tuna hela na tuna kikosi kizuri.
Ushindani kwenye kugombania top scorer, Moses Philip pamoja na Fiston Mayele, wapo ambao wanaamini kama Mayele upepo unaenda kukata muda si mrefu.
Hapana, hauwezi kwenda kukata kwa sababu anadhihirisha. Ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa ni yeye alipiga hat-trick mbili, na baada ya hapo tukaja kucheza na Al Hilal hapa nyumbani alifunga akawa na magoli 7 mechi hizo mbili na tatu tayari akawa amemaliza. Lakini kitu ambacho naenda kudhihirisha kwamba striker ambaye anaweza akafunga mechi moja magoli 3, mechi nyingine tena magoli 2, mechi nyingine tena akafunga, yani ni mfululizo kuzoea kufunga. Kwa sasa hivi ukiona Mayele hajafunga kimekuwa ni kitu cha ajabu, yani kuna utofauti kwa sababu amezoeleka kufunga. Lakini striker mwingine hapa Tanzania huwezi kufananisha. Hao wengine mpaka wacheze na hao Coast, acheze na wale wa hela, ndio maana utaona wanafunga, lakini bato tu bato hawafungi. Kama unaweza kuamini Moses Phiri yeye mwenyewe alikuwepo kwenye ngai sana, lakini hakuweza kufunga. Mwamba alitupia magoli 2, ndio huyo hapo Fiston Kalala Mayele.
Ukiangalia wanakuambia nafasi tatu zile za juu, ushindani umekuwa mkubwa sana. Wapo ambao wanaamini kama Yanga mwaka huu nafasi ni ngumu kwake kuchukua ubingwa kwa sababu ya ubora wa Azam, lakini Simba kwenye mechi hizi za karibuni.
Ukizungumzia hilo linawezekana nikawa ni mawazo yao, lakini kwenye upande wetu sisi na nyinyi wachambuzi mwe mnaangalia hata mechi jinsi zinavyocheza, angalia hata kikosi, angalia sasa hivi mfumo ulivyoenda. Tulikuwa tunaongoza pointi 7 juu ya mtu wa pili ambaye alikuwa anatufuata Simba, lakini juzi tumedrop kwa EF pointi 3, lakini bado mpaka sasa hivi bado tunaongoza, tuna pointi 4. Ina maana mpaka sasa hivi ligi ikisha ikifanya chap dakika 2 zimeisha, ina maana bado tuna uwezo, tuna mchezo mmoja na pia bado tunaongoza ligi. Kwa hiyo nina uhakika tunaenda kufanya kitu kizuri. Yaani kwa upande wa top 3 ambao watakuwepo, itakuwepo Da Young Africa, alafu Azam, watafuata hao wengine wafuata mkia ambao wanaishi kwenye makorongo pale.
Unbeaten ya 49.
49 ndo hii ambayo tulienda kudhihirisha. Ni washukuru viongozi wetu kwa sababu walituahidia kitu kizuri miaka miwili mitatu iliyopita. Walisema kwamba tutawatengenezea timu nzuri yenye mfumo mzuri yenye viongozi wazuri. Ni kweli tumempata rais ambaye ni Engineer Hersi, ndo rais wa kwanza Tanzania kuendesha mpira na msomi wa mpira na mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mabadiliko wa mpira wetu hapa nchini. Amefanya mageuzi makubwa sana kama kuwaleta wachezaji professional player wa East Africa na Afrika ya Kati, kuwaleta kama hapo, kitu kikubwa sana. Niseme tu kwamba hizi timu zingine zinazobakia 15 na ligi daraja la kwanza, hizi timu zingine ndogo ndogo wapate kupata elimu kwa kupitia Yanga, kwa sababu Yanga inatoa elimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu ambayo inafanya vizuri na timu ambayo inaleta mageuzi kwenye mpira wetu wa Tanzania ni Da Yanga Africa tu. Ukianzia kwenye uongozi na uwekezaji na fedha pia na kila kitu. Ndio maana unaona sasa hivi kitu kinachoenda kufanyika, tunachofanya tunaweka mifumo tu. Ukiona tu Yanga imefanya vizuri, imefanya nini, ni mifumo tu, tunapangilia mifumo kwamba tufanye hiki na hiki na hiki ili tuweze kuweka sawa. Lakini Da Yanga Africa ndio timu ambayo inaenda kuchukua ubingwa na vitu vingine.
Bwana Mwananchi, shukrani sana.
Asante sana kiongozi.
Mama Pesa, nipe namba yako.
Haina noma.